Anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Njoki Shege. Karibu. Maafisa wa upelelezi wa jinai wametambua makaburi 12 ya watu wanaodaiwa kuzikwa kwenye shamba moja la mhubiri tata Paul Mackenzie. Makaburi hayo yamegunduliwa kwenye maeneo mbalimbali ya shamba hilo katika eneo la Chakama, Kilifi, ikiwemo kwenye vichaka. Wakati wa uchunguzi huu, mwanamke mmoja ameokolewa hai kichakani japo akiwa amedhoofika. Chemutai Goin na mengi zaidi kuhusu taarifa hii ya itikadi za ajabu ya kidini huko Kilifi.
Ni tukio linaloendelea kuwashangaza wengi. Maafisa wa upelelezi wakikita kambi katika msitu eneo la Chakama, huku uchunguzi ukiendelea kubaini kikamilifu ni watu wangapi huenda wameaga. Maafisa hao wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Martin Nyuguto walifanikiwa kupata kaburi nyingine 12 za wafuasi wa mhubiri Paul Mackenzie wanaodaiwa kuzikwa kule. Kwenye operesheni hiyo, mwanamke mmoja pia ameokolewa akiwa amedhoofika mno kutokana na makali ya njaa na kukimbizwa hospitalini Malindi kwa matibabu. Mwanamke huyo alipatikana kwenye kichaka hicho baada ya kutoa kilio japo hakuwa na nguvu. Maafisa hao wakipata vifaa vinavyodaiwa kutumika kuchimba makaburi hayo ya karibu.
Maana tumeonyesha makaburi, na hata mbali na hivyo tumeokoa mwanamke ambaye alikuwa amebakisha masaa machache ili aweze kuaga dunia. Wapendwa, tunapowaambia ya kwamba hili jambo si la kawaida na lifanyiwe haraka iwezekanavyo, ni vile pengine mnaona pekee mnatudharau, lakini ukweli ni kwamba tunaendelea, operation hii inaendelea, na tutahakikisha ya kwamba waathiriwa wote ambao wameathiriwa wametendewa haki na serikali yetu.
Ni zoezi ambalo huenda likachukua siku 3, huku ikishukiwa kuwa huenda kuna makaburi mengi zaidi ya watu ambayo bado hayajatambuliwa kwenye shamba hilo la ekari 800.
Kuna lori ilikuja huku, ilikuwa imekodishwa na pasta, ilikuja huku kutoa wale watu wenye walikuwa wamelemewa kabisa, kwa sababu ya vile nilikuwa tukija huku na maafisa saa zote kufanya search ya kujaribu kuokoa watu. Sasa na yeye alipopata bond alikuja akakodisha gari, akakuja akabeba watu wenye walikuwa wamelemewa sana, wakapelekwa maeneo. Hiyo gari mwisho ilionekana ikiingia hapo barabara ya Malanga Sosobora, ikiingia hapo. So ningeomba pia serikali i advance kwa hilo pia, hiyo gari ikiwezekana itafutwe ipatikane hiyo roli. Mwenye aliendesha hiyo roli apatikane, atueleze zaidi na ni kwa nini hao watu walitolewa huku na uchunguzi unaendelea.
Maafisa hao wananuia kuyachimbua makaburi hayo ili waweze kutathmini kikamilifu yaliyojiri. Familia za waathiriwa ambao bado hawajui wapendwa wao waliko wanaitaka serikali kufanya uchunguzi zaidi ili kubaini iwapo wapendwa wao wangali hai ama wamefariki.
Namtafuta mamangu na ndugu zangu watatu. Walikuja huku mwaka juzi. Lakini sasa nilikuwa nikijaribu kuwatafuta niseme sasa nataka kujua wako wapi, hawakuwa wanataka nijue mahali wako. Na kufikia saa hii tumewatafuta, hatujawapata bado. Nina imani tu nitawapata. Mimi ninachoomba tu niwapate wakiwa hai.
Watu 10 wamepoteza maisha yao baada yao kujinyima chakula kufuatia wosia wa mhubiri Mackenzie kuwa watakutana na Mwenyezi Mungu. Mhubiri huyo pamoja na wafuasi wake kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi Malindi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.
Haya yanapojiri, familia